Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji, ni team Sauti ya Vijana Kipini Group imefika hospitali hii ya Kipini ambayo leo hii ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2024. Tulilalamikia hospitali yetu ya Kipini swala la dawa na swala ya mafuta ya ambulance, lakini twashukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo dawa zimefika na zimeasili katika hospitali hii ya Kipini. Tuwashukuru kwa wale tuliotumia barua na ombi letu limejibiwa. Tuliandika barua kama Sauti ya Vijana kwa MCA area Abubakar Muhammad Athman na tukapeleka malalamishi pia kwa waziri wa mambo ya health, lakini twashukuru Mungu kilio chetu kimetakabaliwa. Lakini naomba ombi moja, dawa ziongezwe, na pia twaomba kilio cha pili, twahitaji mafuta ya ambulance kwa sababu wazazi wetu wale wajawazito walipoteza maisha wengi sana kwa tatizo la mafuta, na tunajua klipu hii ikionekana tena kama dawa zilivyokuja, na pia tunatumaini kwamba mafuta pia yatafika. Na niko na ndugu yangu mmoja hapa mhusika, pia atajielezea, yeye ndo alileta dawa kutoka katika sehemu hii ya Tana River kufikisha maeneo ya Kipini. Nasema shukran na Mwenyezi Mungu awabariki kwa jumla.
Rogers Wangila, natoka KEMSA, Nairobi. Tumekuja huku Tana River County kusambaza madawa na tumefanya kazi hiyo kutoka juzi, tumemalizia leo. Sasa tunataka kurejea Nairobi. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi, wakija Jumatatu watakuta dawa ziko, watapata zote ziko hapa, Panadol ziko, aspirin ziko, madawa zote tumeleta ziko, wanaweza kuhudumiwa. Hata pia daktari wenyewe wamesema kweli, wakati huu tumejaribu, tumeleta dawa zile ambazo zinahitajika. Wameniambia kwamba hawajakuwa na dawa kutoka mwaka uliopita. Leo ndio wamepokea madawa ambayo wanaona ni afueni kwao, itasaidia watu wao. Yeah, nafikiri hivyo ndio iko.